Ningependa kuomba the Right Honorable Raila Amolo Odinga, tafadhali make the maandamano Monday to Monday every single day. Tuharibu kuwe na holiday, no business should continue.
Kibu biashara tutaenda wapi?
Gachagua alisema serikali inapoteza, na leo wamepewa pesa ngapi ya nini? Ya kununua magari?
Milioni kadhaa.
802 million kubuy magari. Maandamano ikuwe kila siku, serikali ikose pesa venye Wakenya wamekosa pesa. Ushaelewa? Wakenya hawana pesa. Afanye Monday to Monday. Hiyo kitu ya Monday.
Maandamano ni gharama.
Yeah, basi si tutajoin. Kama ameshindwa aweke Monday, aweke Monday na Thursday. Si tutaweka Wednesday na Friday. So unajua hakuna week, so ikiingia weekend, so the whole of our lives itakuwa weekend.
Wale ambao wamepoteza biashara zao, ajira zao. Kuna mtu alikuwa anaingia internship, kuna mtu alikuwa ameitwa aende aone mgonjwa, kuna mtu alikuwa anachukua dawa.
Nataka tushikane si wote kama Wakenya. Kenya yote simame, si wote tukose pesa.
Tutaenda wapi?
Tukufe. Tukufe si wote. Juu kwa sababu hatuwezi kuwa sisi tunakufa 53 million, alafu 2 million kule juu wanaishi. Tu wametoka hapo, wasingekuja hapa kuwatoa. Si wangerota hapa juu ya sultani. Tukufe si wote. Gava ikose doa, Kenya ikose doa. Raila weka hiyo kitu kuwe kila siku. Na Raila asipoweka si tutaiweka. Eric Omondi ataweka yake Wednesday na Friday.
Rais, ningependa uangalie kuna kitu inaitwa conversation. Watu wanaweza kaa chini wakazungumza kama watu wazima.
Conversation ni unga ibende chini. Conversation ni serikali wache kuibia Wakenya. Conversation ni maziwa, sukari, gas, mafuta iende chini. Hakuna conversation nyingine.
Hakuna dialogue ungependekeza?
Hakuna dialogue ni hiyo. Dialogue ni mafuta chini.
Handshake.